Haleluya. Ni zaidi ya vile tulivyozania. Amen. Haleluya. Ni zaidi ya vile tulivyofikiria. Haleluya. Shetani na mama mkwe wake. Haleluya. Basi tukiwa katika shamla shamla hizi za siku ya wanawake kwa kanisa la Shilloh Prayer Center, Bwana apewe sifa. Tunaendelea kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu na kumwambia tunakushukuru Mungu kwa umbali umetutoa mpaka mahali hapo umetufikisha. Haleluya. Haleluya. Yuko mbeba maono wa huduma hii. Haleluya. Yuko mpakwa mafuta. Haleluya. Omushaija wa Katonda, sema mwanaume wa Mungu. Haleluya. Omushaija murungi. Haleluya. Anakuja mpaka mafuta wa Bwana, mbeba maono ya mahali hapa. Ninajua anayo mawili matatu ya kusema na sisi wanawake. Haleluya. Basi wacha nikusimamishe usimame kwa kumheshimu Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu anakuja, upige makofi mengi kama mvua na vigelegele vya kutosha. Aseme na wanawake maneno mawili matatu. Amen. Ainuliwe Yesu. Ainuliwe
Haleluya.
Yesu.
Haleluya. Haleluya. Wanawake ni jeshi. Wamama ni jeshi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kweli mnapendeza, mnang'aa. Bwana asifiwe. Mungu awabariki kwa kupendeza na Mungu awabariki kwa kung'aa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na mama akiamua jambo ameamua. Bwana asifiwe.
Amina.
Mama akiamua jambo lolote amefanya nini? Akiamua liende mbele nafanya nini? Akiamua life linafanya nini? Haleluya. Hebu mjipigie makofi na vigelegele wa mama. Haleluya, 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 haleluya. Mungu awabariki sana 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 sana. Amen. Sitaki kula muda. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Kwa kweli naona mna shamla shamla. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kabla hata mtu hajakuangalia ndani ya moyo, paji la uso tu linamdhihirisha mtu kwamba huyu mtu yuko staili gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama, jeshi kubwa. Haleluya. Mungu awabariki. Karibu sana kiongozi, uendelee. Ninawapenda. Bwana asifiwe.
Amen. Amina. Haleluya. Huyo ni baba yetu. Amen. Kwa majina anaitwa Mchungaji Michael Kishoko, ana watoto 6 na mwanamke mmoja ambaye ni mimi. Haleluya. Haleluya. Yesu apewe sifa. Amina. Basi wakati una majira haya tunatamani kwenda kula mezani pa Bwana. Amen. Tukasikie neno la Mungu linasema nini leo na maisha yetu wanawake, na tukasikie neno la Mungu linasema nini leo na maisha ya kanisa. Bwana apewe sifa. Wanawake tupo kwa ajili ya Bwana kwa kanisa. Amen. Tupo kudhihirisha kazi za Mungu kwa kanisa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati una nataka tuwazie masikio yako mtumishi wa Mungu atakaposimama, ili tuende kula pamoja mezani pa Bwana, tule chakula cha kiroho, na baada ya chakula hiki cha kiroho wamama tumewaandalia chakula cha mwili pia. Bwana asifiwe. Amina. Katika siku ambayo mmenitia moyo na nimependa ni siku ya leo. Bwana asifiwe. Mmefanya kama wamama jeshi kubwa, kama baba alivyosema, mama akiamua jambo lake lazima liende. Amen. Amina. Basi naomba uandae kalamu na daftari yako ili tuende kula mezani pa Bwana. Haleluya. Wacha nimlete Mama Idani aombe kwa ajili ya neno la Mungu. Aombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anayekuja muda huu. Funga macho yako tuende kuomba.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu tunaamini uko pamoja nasi. Unaendelea kututetea, unaendelea kutupigania mahali hapa. Tumezidi kukuona ukitenda mambo makubwa katikati yetu. Tumezidi kukuona Baba katika kazi zetu za mikono yetu. Tunakushukuru Mfalme wa Falme kwa sababu tunaamini tutaendelea kuwa pamoja nawe.
Baba, ukatutetee, ukatupiganie, ukazidi kutuongoza, ukatupe uwezesho, ukatupe kibali, ukatutendee, ukatuonekanie na ukatutie nguvu pale ambapo hatuwezi, katika jina la Yesu.
Amina, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Basi simama kwa miguu yako miwili twende kumkaribisha mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu ya Bwana. Naomba upige makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya wanawake. Haleluya wanaume. Haleluya, haleluya. Upendo, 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 upendo. Upendo, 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 upendo. Furaha, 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 furaha. Furaha, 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 furaha. Oh, furaha ya Yesu. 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 Oh, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Oh, umoja, umoja.
Umoja.
Umoja ni nguvu.
Umoja.
Umoja, umoja.
Umoja.
Umoja, umoja.
Umoja.
Wa mama, wa mama, wa mama wa Yesu.
Wa mama.
Wa mama walipeleka Mariamu kwa Yesu.
Wa mama.
Wa mama walipeleka mafuta kwa Yesu.
Wa mama.
Wa mama walimuosha Yesu miguu kwa nywele zao.
Wa mama.
Wa mama walimpa pole Yesu kwenye msalaba.
Wa mama.
Wa mama walilia Yesu pale msalabani. Oh, wa mama, wa mama we. Oh, wa mama ni jeshi we. Oh, wa mama, wa mama we. Oh, wa mama ni jeshi we. Oh, wa mama, wa mama we. Oh, wa mama ni jeshi we. Oh, wa mama, wa mama we. Oh, wa mama ni jeshi.
Wa mama.
Wa mama walishonea nguo watoto yatima we.
Wa mama.
Wa mama, wa mama, wa mama, wa mama.
Wa mama.
Wa mama, wa mama ni nguzo ya kanisa huu.
Wa mama.
Oh, wa mama, wa mama eh.
Wa mama.
Oh, wa mama, wa mama oh.
Wa mama.
Oh, wa mama, wa mama eh.
Wa mama.
Oh, wa mama, wa mama.
Wa mama.
Oh, wa mama, wa mama.
Wa mama.
Oh, wa mama, wa mama. Oh, wa mama, wa mama. Oh, wa mama, wa mama.
Wa mama.
Wa mama walibeba Yesu tumboni mwao.
Wa mama.
Wa mama wamebeba maraisi tumboni mwao.
Wa mama.
Wa mama wana wabunge kwenye viuno vyao.
Wa mama.
Wa mama wana mawaziri kwenye matumbo yao.
Wa mama.
Wa mama wana watume kwenye matumbo yao.
Wa mama.
Wa mama wanatuletea wainjilisti we.
Wa mama.
Wa mama, wa mama oh.
Wa mama.
Wa mama, wa mama tunawasherekea eh.
Wa mama.
Wa mama, wa mama tunawasherekea oh.
Wa mama.
Wa mama, wa mama eh. Tunawasherekea eh.
Wa mama.
Wa mama, wa mama.
Wa mama.
Wa mama waliwaficha wapelelezi wa moji.
Wa mama.
Wa mama waliwaokoa wapelelezi wa moji.
Wa mama.
Wa mama wamelibeba kusudi lake Mungu. Wa mama wasaidizi wa maono ya familia huu. Oh, wa mama, wa mama oh, wa mama, wa mama oh, wa mama, wa mama oh, wa mama, wa mama. Wapi vigelegele vya wamama? Hallelujah.
Nataka mpaka tunamaliza ibada hii ya shangwe na vigelegele, wao wameshainuka wanawake majemedali kama akina Esther. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke Esther akasikia inasemekana Wayahudi wote watauawa. Mwanamke Esther akaenda kwenye dressing table akaikalia. Mwambie tena, akaikalia.
Akaikalia.
Akapaka wanja na lip shine.
Akapaka wanja na lip shine.
Alafu akaenda jikoni akakalia jiko, sema akakalia jiko.
Akakalia jiko.
Akapika mapochopocho.
Akapika mapochopocho.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Alafu akamwambia mfalme Ahasuero, akamwambia mfalme, nataka niingie ndani kinyume cha sheria. Wakati mfalme anakuja akamuona Malkia Esther amependeza, ameng'aa. Akasema nataka kama utapenda nikuandalie meza. Mimi nimeamua kuandaa meza kwa ajili yako e mfalme. Mwanamke akaandaa meza. Mfalme amepanga kuwaua Wayahudi wote, alafu awachome kwenye mti kama wa mishkaki, alafu awaning'inize na adui yao Haman. Wakati mwanamke ameingia akabadilisha moyo wa mfalme. Haleluya.
Amen.
Wanawake wa mahali hapa Shilo wanaweza wakabadilisha mioyo ya wanaume, wakabadilisha mioyo ya Watanzania wote wakamwelekea Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme Ahasuero amepanga kuwaua Wayahudi. Mwanamke Esther akapika chakula kitamu, alafu akavaa mavazi yake mazuri ya malkia, alafu akaingia kwenye malango ya ufalme kinyume cha utaratibu. Hata kama amevunja sheria ya kuingia kwenye ikulu ya mfalme, lakini mfalme alivyomuona akamwona mwanamke amependeza, alafu akaangalia dining nayo inanukia. Haleluya, kama inavyonukia haya mazingira leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia, mke wangu Esther, sikia, hata ukitaka nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Unataka nini mke wangu Esther? Esther akamwambia, tumeambiwa sisi na Wayahudi tutauawa na huyu adui yetu Haman. Akasema hapana mke wangu, hamtauawa na Wayahudi hawatauawa, na mjomba wako Mordekai atarudishwa kwenye ufalme, atapewa na cheo, na ndugu zenu na Wayahudi wote watakaa. Adui zenu wako wapi? Ni hawa akina Haman. Wao adui zenu na watoto wao watachomwa kwenye miti mirefu, alafu wataning'inizwa kama mishkaki, alafu nyinyi mtabaki mkiwa hai na wazima. Wamama wakiamua jambo linawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani wanawake wa hapa waamue kuivuna Tanzania kwa Yesu.
Amina.
Waamue kuivuna Mwanza kwa Yesu.
Amen.
Waamue kuileta Afrika kwa Yesu.
Amen.
Waamue ulimwengu umrudie Kristo.
Amina, amina, amina.
Waamue kufanya makubwa kwenye maisha yao.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Hey.
Chukua nafasi yako nzuri uketi. Unajua leo ukitumia amina yako haitaenda hasara. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitumia amina yako leo haitaenda hasara, maana utakunywa soda. Kwa hiyo utalainisha koo tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kuna kijana mmoja aliokoka siku moja wakati tunafanya kazi, kwa tunajenga kanisa. Ile kanisa lilikuwa na majamvi, sasa tunalipiga lipo. Tulikuwa tunalipiga floor chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kijana akasema, mtumishi, kazi ya Mungu hailipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nataka nikwambie tu kazi ya Mungu inafanya nini? Inalipa. Na leo utaona kazi ya Mungu uliyoitumia kusema amina kubwa na kushangilia itaanza kukulipa kuanzia leo. Tuseme amina.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amina. Mungu amenipa neema ya kusimama na kwa wanawake na kwa kanisa. Sasa injili nitakayohubiri hapa, Bwana Yesu asifiwe sana, inakutaka tu ikujenge mwanamke, lakini pia iwajenge na wanaume. Wanaume tunatakiwa tujue kila kitu, sema amina. Haleluya. Unajua kwa nini tunatakiwa tujue kila kitu? Mungu akasema, mimi Mungu nitambariki Abraham, maana ninajua Abraham atawafundisha watoto wake njia zangu. Kwa hiyo injili hii haitabagua. Amina. Haitabagua.
Itakuwa ya wote, lakini itawajenga wanawake, lakini pia itawajenga wanaume. Wataenda kuwafundisha watoto wao njia. Wanaume wakikaa na binti zao watawafundisha binti zao njia, ili binti zao watakapotoka kwenda nje tupate wamama hodari, wamama jasiri, wamama wanaoweza kubadilisha mioyo ya wafalme kama Esther, wamama wanaoweza kubadilisha maamuzi ya ikulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wanawake wana kampeni yao wanaita 50-50. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuko kinyume chao, lakini tunataka tujenge wanawake imara ambao wakisimama si mpaka wapige kampeni ya 50-50, kazi zao zitawatambulisha tu.
Amen.
Haleluya. Si mpaka wakadai haki za wamama, lakini kazi zao zitawasemea. Atusaidie Yesu. Kazi zao zitawasemea. Haleluya. Somo hili linasema kanisa na taifa linahitaji mwanamke wa aina gani? Kwa hiyo kwenye somo hili inawezekana kwa kuna malungu, sema malungu. Uyapokee tu, maana ukimaliza hapo utashushia soda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia inawezekana kwenye somo hili kwa kuna vitu soft soft, na vitu pia uvipokee, vitakulainishia ngozi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nizungumze habari hizi za wanawake ambao taifa linawahitaji. Wakati tunaomba asubuhi, tumekuwa na maombi ya muda kidogo mrefu. Niliwaambia watu, wanawake na wanaume walikuwa mahali hapa, nikawaambia hatujaja duniani kupoteza muda. Amen. Hatujaja duniani kupoteza muda. Kwa sababu hatujaja duniani kupoteza muda, maana yake ni kwamba tunayo makusudi na lipo kusudi ambalo limefanya sisi tuwepo duniani. Kwa hiyo kusudi hilo lazima tulitimize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi hilo lazima tulitimize. Kwa hiyo kwa sababu kusudi hilo lazima tulitimize, nitafundisha habari hizi za wamama ambao taifa linawahitaji. Wewe mwanaume pia unaweza ukaiweka hivi, mwanamke ninayetakiwa kumuoa. Sasa hapa tunaandika, lakini tunakula chakula moja, amina, lakini inaenda kufanya kazi zingine tofauti na tofauti. Bwana asifiwe sana. Unajua protini ni hiyo hiyo inasaidia mwili kukua. Bwana asifiwe. Na protini hiyo inasaidia hata ubongo kukua na mambo mengine kwenye mwili, kujenga mwili na vitu kama hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chakula hiki utakapokula, nataka ukile, kila mtu ale kwa namna yake. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni binti, utaandika ninavyotakiwa kuwa kama mwanamke ajaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mwanaume haujaoa, unasema mwanamke ninayetakiwa kumuoa. Haleluya. Kama ni mwanaume na umeshaoa, sema ni mambo ninayotakiwa kumfundisha mke wangu. Sema amina.
Amen.
Unajua mwanaume ni mkufunzi na mwanamke pia ni mkufunzi. Lakini mwanaume pia ni mkufunzi. Kwa hiyo kama uko mwanaume hapa, uandike mambo unayotakiwa kukaa na kumfundisha mke wako. Unajua wakati Mungu anawaita wanyama majina, mwanamke wakati huo hakuwepo, alikuwa mwanaume. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanaume alimfundisha mwanamke kwamba hii ndiyo twiga, hii ndiyo samaki, sawa, na hili ndiyo embe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanamke utaandika kwamba ni mambo ambayo unatakiwa ili uwe mwanamke unayehitajika na taifa, unatakiwa uweje. Kama ni mwanaume uandike mambo atakayomfundisha mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kijana hujaoa useme mwanamke ninayetakiwa kuoa. Atusaidie Yesu. Hallelujah. Number 1. Mwanamke aliye tayari kubeba maono ya kanisa na mume wake. Mwanamke aliye tayari kubeba maono ya kanisa na mume wake. Unajua leo wanawake wamekuja kisherehe sherehe. Kwa hiyo kama una karatasi unaweza kumsaidia aandike. Yesu amsaidie sana. Ni kweli wewe kwenye sherehe hata kama wewe Ni mchungaji mara kwenye sherehe unaweza usiende na Biblia. Alafu kaambiwa mchungaji tunaomba useme neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kusema pale kwa kuwa Bwana amenijaa na nguvu, kwa hiyo unasema kwa kichwani. Lakini ni kawaida. Mwanamke tumesema wa kwanza mwenye anaweza kubeba maono ya kanisa na maono ya mume wake. Kwa sababu tunazungumzia level ya taifa pia, maono ya taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno hili ni msumeno ukatao kuwili. Mwanamke pia kama hujaolewa, wadada, haleluya, kabla hujaolewa usikubali kuolewa na mwanaume asiye na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lengo kuu la kuolewa, lengo kuu la ndoa ni kukamilisha kusudi la mtu kuzaliwa. Amen. Ni kukamilisha kusudi la mtu kuzaliwa. Kwa hiyo nawe kama umeshaolewa na unaona mume wako hana maono, anaenda kazi analeta hela, mnakula, anaenda tena analeta hela, mnakula, anaenda tena analeta hela, mnakula, anaenda tena analeta hela, mnakula. Bwana asifiwe. Alafu mnakuwa mnaenda, mnazeeka, mnaenda, mnazaa watoto, wanaenda, wanakuwa, wanaenda, wanarudi, uko pale pale. Uende mwanamke umuombee mumeo, Mungu aanze kumfunulia vitu anavyotakiwa kuvifanya duniani. Asiwepo duniani kupoteza muda, asiwepo duniani kutembea na kutalii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume kijana, kabla hujaoa, kwanza ujue ni kwa nini umezaliwa, ili usije ukasumbuka. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikioa lazima niangalie nitaoa yupi ambaye ataendana na huduma. Kuna wachungaji walioa wachawi. Kuna wachungaji walioa wachawi. Anashindana na malango ya kuzimu, kumbe mwenyewe analala na lango la kuzimu. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini? Kwa sababu watu wanaangalia figa, wanaangalia sura, wanaangalia rangi ya ngozi. Hawajui mke ni roho aliyobeba. Lakini nitakupa roho mpya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sauli kabla hajapewa ufalme, Samueli akamwambia hivi, nitatia roho ya Mungu ndani yako na watatokea manabii. Wakitokea manabii, utatabiri pamoja na manabii, na utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo itaingia roho leo kwenye ibada hii ndani yako, utageuka, utakuwa mtu mwingine. Ukiondoka hapo utageuka, utakuwa mwanamke wa aina nyingine. Haleluya. Namba moja, maono. Mwenye kuweza kuyabeba maono ya familia, maono ya kanisa, maono ya taifa. Maono ni vision. Maono ni fikra, picha ambazo mtu anakuwa nazo kabla hajafika pahala ambapo anataka kufika. Maono ni fikra, picha za mambo ya kesho ambayo mtu anakuwa nayo kabla hajafika sehemu anapoenda. Tumekaa hapa kwa sababu kuna mtu alikuwa na fikra, picha. Amina. Haleluya. Kwa sababu kuna mtu alikuwa na fikra, picha ya kanisa kabla kanisa halijawepo. Ndio maana tuko hapa, wengine tumetoka Misungwi. Haleluya. Kuna mtu yuko hapa ametoka Misungwi na achelewe ibada, we acha kuchelewa. Kuna mtu yuko hapa ametoka Kisesa. Wewe unatoka hapo Senta Nazoro na unachelewa. Kuna watu hapa wanatoka Nyanguruguru. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hapa wanatoka Tambukareli. Wote wamekusanyika hapa kwa sababu kuna mtu alikuwa na maono. Sasa mwanamke anayetakiwa kwenye kanisa ni yule ambaye anaweza kubeba maono. Mimi akisema sasa lazima tujenge mwaka huu, yule anayeweza kubeba maono ya kujenga mpaka kitu kizaliwe. Unajua kwa nini? Sifa ya mwanamke. Ndio maana Mungu aliumba mwanamke akamuita msaidizi. Mwanaume hana uwezo wa kubeba mimba kitu kikazaliwa, lakini mwanamke anao uwezo wa kubeba mimba kitu kikazaliwa. Sasa huu uwezo wa kubeba mimba kitu kikazaliwa unafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani anaweza kubeba mtoto kawaida kwa namna ya mwili, na anaweza kubeba mtoto kwa namna ya roho.
Mwanamke anaweza akabeba mimba ya akiba akaitunza. Ndio maana mwanamke ana uwezo wa kutunza 200 200, lakini mwanaume sisi inawezekana usiweze. Mwanamke ana uwezo wa kutunza hata 100 100, trust me. Na akamanage kuitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini? Ana uwezo wa kubeba mimba. Sasa mume wako atasema mwaka huu tunabeba mimba ya nyumba. Kwa hiyo kama mwanamke lazima ujue wakati wa kubeba mimba huwa kuna kutapika, huwa kuna kujisikia vibaya, huwa kuna kizunguzungu, lakini hakuna kwenda kuitoa mimba mpaka mimba izaliwe. Bwana asifiwe. Rasilimali za familia hazitoshi. Kwa hiyo mwanamke mwenye ufahamu anaweza akapunguza matumizi, unaelewa? Anaweza akatengeneza budget mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile budget za kuku inawezekana akazirekebisha zikawa nyingine, zikawa za dagaa na mboga za majani na manyanyantole. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo nyumba izaliwe, kwa sababu ana uwezo wa kubeba. Kwa hiyo mwanamke mwenye ufahamu mwema ni yule ambaye ameweza kubeba maono, kama ni kanisa, ya kanisa. Ndio maana nimekwambia kabla hujaolewa na kama umeshaolewa, hakikisha Mungu anampa mumeo maono ya kubeba, ili kusudi usiwepo kwenye ndoa bure bure. Uwe na vitu ulivyovibeba. Unajua mume wangu mwaka huu tumeamua tunajenga nyumba za wapangaji. Kwa hiyo kama mwanamke lazima nilivalie njuga hili mpaka tubebe. Bwana Yesu sana. Kama mwanamke lazima nilivalie njuga mpaka tujenge nyumba za wapangaji. Kwa mwanamke anavaa. Kuna mwanamke mmoja anamwambia mume wake, mwaka huu usinunue hata nguo za watoto. Mimi nitafanya biashara ya nyanya na vitunguu, nitanunulia watoto nguo. Wewe pesa unayopata peleka kwenye kiwanja tujenge nyumba. Huo ndio uwezo wa kubeba mpaka kile ambacho kiko kwenye maono ya mwanaume kikamilike. Siku mwanamke akipoteza uwezo wake wa kubeba, amepoteza uwezo wa maendeleo ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema hivi, mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake kwa mikono. Kitabu cha Mithali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikupe jambo la kukufikirisha kwamba ndoa yoyote ile inapovunjika sio kosa la mwanaume. Sijakosea. Siendi mimi kidunia. Nazungumza na wewe yale ambayo Mungu amenituma nikwambie leo. Ndoa ikivunjika, kosa, mzigo anabebeshwa mwanamke kwanza. Akishabebeshwa mwanamke lile furushi, ndio tunakuja kumbebesha na mwanaume kiasi. Biblia haijasema mwanamume mjinga atavunja ndoa yake. Bwana atusaidie. Hiyo sindano ni Christopher. Naona haleluya zimepungua. Kitabu cha Methali sura ya 14 mstari wa kwanza. Sio na wasiwasi. Leo maji hapo. Haleluya. Kitabu cha Methali sura ile ya 14 na mstari wa kwanza. Mungu atupe neema. Tunatakiwa tuwe na TV. Ingekuwa amesha tu display hapa, tumeshaanza kuendelea kuhubiri. Sasa mpaka ufunue. Haleluya. Unajua injili imeendelea. Sasa mpaka muda tumeanza kufunua Methali 14. Bwana asifiwe. TV zilikuwa zimesha display mbele yangu, nimeshaendelea kuhubiri. Kitabu cha Methali sura ya 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Koma. Narudia tena. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Kituo kidogo. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Kituo kidogo. Alafu anasema hivi, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo kumbe kazi ya kubomoa imewekwa kwenye mikono yake mwenyewe. Na kazi ya kujenga imewekwa pia kwenye mikono yake mwenyewe. Tusaidie Yesu. Kazi ya kubomoa imewekwa kwenye mikono yake, na kazi ya kujenga ipo kwenye mikono yake. Kwa hiyo anachagua, ninabomoa au ninajenga. Sasa amesema mwanamke mwenye nini? Mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia cha kwanza ni nini? Maono. Mwenye uwezo kubeba maono. Kwa ajili ya muda naenda haraka haraka. Hivi huu muda nao Bwana Yesu sasa. Jambo la pili, mwanamke anatakiwa na taifa. Kama ni kijana andika, mwanamke anatakiwa kumuoa mwanamke mwenye hekima. Wacha nirudi kidogo nikupe mfano jambo la kwanza. Unajua kwa nini unatakiwa kijana, haleluya. Ngoja niongee na vijana kidogo. Kabla hujaoa, hakikisha unajua unataka kuwa nani, hakikisha unayajua maono yako. Kwa hiyo unapoenda kwa mwanamke umwambie kabisa, mimi ni mchungaji. Mke wangu mimi anajua kwamba kipaumbele cha kwanza maombi, cha pili maombi, cha tatu maombi, cha nne maombi. Tukirudi nyuma, cha kwanza kanisa, cha pili kanisa, cha tatu kanisa, cha nne kanisa. Bwana asifiwe sana. Na anajua tusipoomba siku mbili kwamba ninaweza nikaongea kama vile nimemeza flash. Kwa nini hatuombi? Bwana asifiwe. Na maana kabla hujaolewa mwanamke ujue maono ya mume wako. Niwahi kuchumbia msichana, nimuone. Akaniambia mimi nimesomeshwa niwe daktari. Kwa kweli sitaweza. Unasikia? Sitaweza. Wewe ni mchungaji. Kwa sababu mimi mchungaji nikisema tunaenda kuhubiri injili, kwa sababu wachungaji inawezekana maono Mungu anasema nao sawa wote na nyakati zozote. Bwana anaweza akasema tuondoke twende Morogoro maombi mwezi mzima, utafukuzwa kazi. Bwana asifiwe. Kwa lazima ujue naenda kubeba nani. Haleluya mwanaume. Mimi mchungaji nikiwa mfanyabiashara, hela za sadaka zitaenda kuzalisha. Natoa sadaka. Mchungaji nachukua sadaka naenda kuzalisha. Nafanyia mtaji. Bwana asifiwe. Alafu kanisa alibarikiwi na mchungaji abarikiwi. Anafanya kazi mpaka anapinda mgongo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifikiri sadaka ni haki yake. Ni kweli wanakula, lakini si haki yake kivile, ajisahau. Akina Belshaza walikuwa wafalme. Hakuna mwenye neno juu ya neno la mfalme. Lakini kuna vyombo vinaitwa vyombo vya madhabahuni. Siku Belshaza alivyoweka maji akanywea chombo cha madhabahuni, alipotumia chombo cha madhabahuni siku hiyo tu Belshaza akageuzwa, akapelekwa porini. Ukuta ukaandikwa mene mene teleki na peresi. Yaani ufalme wako umepimwa kwenye mizani, umeonekana kabisa haufai, hautoshi. Akapelekwa wapi? Porini. Kaishi na tembo. Bwana asifiwe. Unajua pia kwa nini kwenye makanisa watendakazi waga wanabaki stagnant? Watu wanaweza wakaja kanisani wakatendewa, wakapona, wakainuliwa, wakabarikiwa, lakini watendakazi wakabaki pale pale. Kwa sababu inawezekana kuna wakati watendakazi wakawa wanakula madhabahuni, lakini wanavyokula madhabahuni hawafanyi kama wanavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo wakabaki stagnant, hawakui, hawaongezeki. Kwa sababu gani? Wana misuse resources za Mungu. Bwana asifiwe. Mchungaji, ukiwa mfanya biashara, sadaka mtaenda kuizalisha. Ukienda kuzalisha na sadaka haiwezi ikatoboa hiyo biashara, haitoboi. Lazima biashara iharibike. Kwa sababu mali ya Mungu ni ya Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiwa mfanya biashara ukaenda ukaoa mwanamke ana roho ya utumishi na uchungaji. Bwana asifiwe. Bwana, mke wangu hii ni akiba kwa ajili ya kufungua kale ka kibanda ka M-Pesa. Utakuta Bwana amemwambia kwamba aichukue yote kama ilivyo. Maana Bwana waga anasema, haleluya, aichukue yote kama aende akasupport kwaya ikafanye shooting. Unakuja mke wangu anasema nimemtolea Bwana. Kutakuwa kuna shida pale ndani. Changamoto ni kwamba waliokaa mule ndani wanatofautiana maono. Natamani ulijue na wewe kusudi lako la kuzaliwa. Fanya biashara aoe fanya biashara mwenzake, wasije wakachanganya madesa. Bwana asifiwe.
Ili wakija kanisani walete tu sadaka na fungu la 10. Bwana asifiwe. Bwana asiwaambie. Kuna wakati nilikuwa na hela, nikashika hela fulani kama milioni 10. Nilikuwa sijaoa, wazazi wakajua nitaenda kufungua duka. Ila Bwana akaniambia nipe yote, nikampa. Bwana waga anawaambia watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Umeshaolewa sasa na mume wako huyo. Amua kubeba maono yake mpaka yafike kule anataka. Anania, kwa sababu wanaume wanaweza kuzalisha maono, lakini nguvu ya kubeba wanawake watakiwa waje wasaidie kubeba. Anania, mke wangu, nataka tufungue duka mwaka huu jamani, nimechoka na hii kazi, tufungue duka mke wangu. Ni maono, tufungue duka. Oh, amina, Mungu atende. Ingia kwenye maombi mwanamke, beba kila kitu kwa mzigo. Haleluya. Mwambie Mungu hakikisha tunafungua duka. Akija na hela asiweke zote ukasema hapana, usipeleke huko, tulia kwanza, unataka ufungue duka wewe mume wangu, weka kidogo hapa. Kuja kufika mwezi wa 10 tutakuwa tumeshafungua duka. Bwana atusaidie. Haleluya. Maono namba 2, hekima. Mwanamke mwenye hekima. Mwanamke mwenye hekima. Kwa hiyo kama ni mwanamke, ili uwe mwanamke unatakiwa kanisani, unatakiwa na taifa, lazima uwe mwanamke mwenye hekima. Tumeisoma hiyo Methali 14, anasema mwanamke mwenye hekima, mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Haleluya. Mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hekima ni nini? Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 17. Mtu ambaye anaweza kuwa anafunua haraka haraka tusaidie kufunua. Bado hatujapata TV za kanisa. Kwa kweli ni changamoto. Unajua kuna wakati baraka inakuja inakwambia wewe sio vigezo, sio viwango vyako hivi. Amina. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 3. Nimesikia watoto wanasoma vizuri sana, wanafungua. Yaani maana yake zitakuwa ni mashine za kufungua Biblia. Maana najua akitoka hii inaenda hii. Mungu akubariki mwalimu wa watoto. Yakobo 3:17, aliyefika soma. Nitasoma. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 3 mstari wa 17. Biblia inasema nini? Biblia inasema lakini hekima itokayo juu kwanza. Sasa nataka nikuoneshe hekima ni nini. Ndio kusema mwanamke lazima awe mwenye hekima. Hekima ni nini? Ni nini? Kitabu cha Yakobo 3:17. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Sema kwanza ni safi. Tena ni ya amani. Sema tena ni ya amani.
Tena ni ya amani,
Ya upole. Sema ya upole.
ya upole,
Tayari kusikiliza maneno ya watu. Imejaa rehema na matunda mema.
imejaa rehema na matunda mema, haina
Haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
tunda la haki.
Kwa hiyo lakini hekima itokayo juu ikoje? Kwanza ni safi. Hekima kwanza ni safi. Kwa hiyo alama za kumjua mwanamke mwenye hekima, kwanza ni msafi. Haleluya. Amina. Wewe kijana ambaye hujaoa ujue hawa ndio mwanamke wa hivi unatakiwa uoe. Haleluya. Mwanamke asiye na hekima kimbia kama hujaoa. Kama uko kijana na kijana mjaoa, mwambie kijana mwenzako kimbia. Hata kama unampenda. Bwana asifiwe. Jambo tumesema kwanza ni safi. Tena ina amani. Hekima sio mtu ana amani. Hekima iliyomo ndani yake ndio ina amani. Kwa hiyo hekima ndio inazalishaga amani ndani. Tukiwa na mwanamke asiye na hekima, amani haizaliwi ndani ya. Nani anaelewa ninachokisema? Tukiwa na mwanamke asiye na hekima, maana yake amani haijazaliwa, kwa sababu yeye ni Jenny. Haleluya. Yeye ni Jennifer. Ana hekima. Kwa hiyo kwa sababu ana hekima, kuna kitu kinaitwa peace. Amani kinazaliwa ndani ya hiyo hekima. Kikizaliwa ndani ya hiyo hekima, kitaonekana pia ndani yake. Kwa hiyo hakutakuwa na la kumkwaza kuleta machafuko kwenye nyumba.
Bwana asifiwe. Ukimkuta asiyekuwa na hekima, kwa sababu hatakuwa na amani, magomvi na machafuko, ukorofi, jambo dogo tu, kwa sababu amekosa nini? Hekima. Jambo dogo litakavyokuwa likawa kubwa, tishio. Sema mwambie jirani yako tishio. Yaani anaweza akatengeneza bomu kubwa. Asiyekuwa na hekima, hana usafi, hana amani ya moyo. Hizo alama. Kwa hiyo mwanamke ambaye taifa litamsaidia, atalisaidia taifa, atalisaidia kanisa, mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ambaye yuko tayari kusikiliza maneno ya watu. Hiyo ni Biblia inasema. Yuko tayari kusikiliza maneno ya watu. Hekima hiyo. Wakati wengine wanasema yuko tayari kusikiliza. Na kiwango kipimo kikubwa cha hekima, tunaipima hekima ya mtu, tunaipima hekima ya mwanamke, inapimwa kwa watu wote hii, ya hata mwanaume. Hekima inapimwa kwenye kiwango chako cha juu cha hasira. Ukiwa at the peak, umekerwa, hapo ndo utapima hekima yako. Utaonesha vipi hekima kwa mume wako wakati upo kwenye kiwango chako cha juu cha hasira? Au ukiwa kwenye kiwango cha juu cha hasira, hekima inaondoka. Unaambia mimi ndo maana nilikuwa sipendi kuolewa na Makuria. Unaanza kulaani na ukoo wake na kabila wote una Makuria ndivyo yalivyo, waga ni makorofi. Maana mimi nilikuwa sitaki Manyakyusa. Pale amekasirika sasa. Ndio maana nilikuwa sitaki Manyakyusa mimi. Mwanaume huna shukrani. Mwanaume huna aibu. Mwanaume. Mbwa kasoro mkia. Hekima inaondoka akishakasirika. Matusi anatoa ambao unajiuliza, huyu naye waga anasemaga Yesu ni Bwana. Mdomo huu anatumia kula. Mdomo huu unatoa maneno haya, mdomo huu unaingiza wali maharage. Bwana asifiwe. Amekasirika pale sasa. Unajua kuna maisha aina kama tatu au nne. Aina ya kwanza, kuna maisha unaoishi mbele za watu. Kuna maisha unaoishi private, maisha yako binafsi. Alafu kuna maisha unaoishi siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wokovu, kwa jirani yako, wokovu hauanzii kwenye maisha ya hadharani. Unaanzia kwenye maisha ya sirini. Secret life. Kule sirini hakuna mtume, hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti, hakuna mme wako, hakuna mke wako. Kule sirini. Maisha ya sirini ndio yale ambayo naingia ndani sasa, usipige tena simu. Nimeshafika kwa mke wangu kichomi. Maisha ya sirini. Maisha ya sirini, mtu anakuwa na wake watatu na ana mke mmoja. Lakini akija kanisani, nampenda mke wangu. Na kuna watu wale wakisimama mbele, akiwa akipewa nafasi ya kujitambulisha, kwanza anaanza kumsifia mke wake. Namshukuru Mungu amenipa mwanamke mzuri kuliko dunia nzima, ambaye macho yake yapita kimo cha marijani, pambaja zake zafanana kama zabibu za Yerusalemu, zimimininazo waini na divai yake katika chupa za Yakobo. Wewe yeye na hata wachungaji wa hivyo. Akisema kumtambulisha mke wake, hakika Bwana amenibariki na mke ambaye macho yake yafanana zabibu za kabila la Yuda. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapo ni hadharani mbele ya kamera. Kuna maisha ya private hapo hawajui kama mchungaji yule waga akikasirika anashika mwiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Sasa Mungu anadili na hayo maisha. Wokovu ni yale maisha ya private, ni yale maisha ya sirini. Unajua kama mchungaji wake akikasirika anashika mwiko, anavimba, anataka kupasuka. Unajua kama mchungaji wake ni mchoyo, ukienda kwake utateseka. Bwana asifiwe. Private. Alafu kuna maisha ya secret life, maisha ya sirini ambayo inawezekana hata mke wake hajui. Yesu anadili nayo.
Na acha nikwambie kitabu cha Mhubiri kinasema hivi, yote yatafunuliwa siku ya mwisho. Kwa hiyo hakuna siri utakayoificha sana. Kuna wakati itawekwa wazi. Ndio maana nakusihi, kama kuna umewahi kufanya uovu wowote, nakupa prayer point. Mwambie jirani yako unapewa prayer point. Bwana Yesu sana. Nakupa prayer point. Kama kuna jambo ambalo umewahi kufanya uovu wowote, mwambie Mungu, ninakuomba kwa rehema zako. Hili ombi liombe, shetani ni mbaya. Amina. Mwambie Mungu, ninakuomba kwa rehema zako uyafute makosa yangu, uniweke mbali na makosa yangu kama mashariki na magharibi vilivyo mbali. Univue vazi la aibu, univike vazi la utukufu. Usipoomba hivyo, kuna siku umeshajichanganya, umeshakuwa mwinjilisti wa nguvu. Inavuja video yako, uko na changudoa ba, nakula pombe. Yaani nishagaacha, lakini imevuja sasa, ndio imetoka sasa. Inakujua Tanzania nzima. Hey, anasemaga evangelist and apostle. Dunia imeisha. Haleluya. Dunia imeisha. Hawa watumishi ni matapeli, matapeli, matapeli. Na yule hawezi kufanya vile bana. Yule jamaa anakaa naomba muda wote. Anakaa ananena kwa lugha masaa yote. Ndio kuna mtu mmoja akaniuliza, waga unaongea nini? Naambia waga naomba. Ndio maana wanakuona kila muda mdomo wako unacheza. Yule ambaye alikuwa kila muda anafanya hivi, anasema anaomba masaa yote asubuhi mpaka jioni. Kweli ndio yeye kafanya. Umesikia prayer point niliyokuambia? Adui zako wasipate nguvu kwa maovu yako ya zamani. Amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa umemsikia mwanamke wa pili, mwanamke mwenye nini? Mwenye hekima. Alama nyingine ya mwanamke mwenye hekima. Alama nyingine, nakupa alama. Alama nyingine ya mwanamke mwenye hekima, ana haya ya uso. Mwambie jirani yako ana haya ya uso au aibu ya uso. Hii sindano imedumbukizwa kwenye jiko la moto, ikatolewa, imeshikwa na spana, alafu inachomwa kwa mtu. Haleluya wanawake. Sio mimi nasema, Biblia inasema. Bwana asifiwe sana. Tukikuta mwanamke umesimama kwenye sinagogi, kwenye soko, tukikuta umesimama unachambana, unawachamba, wanaita kuchambana eh? Tulikuta tunajua una shida, hauna haya ya uso, manake hauna hekima. Imeandikwa. Haleluya. Imeandikwa. Wakati ule ambao Miriam alimsema Musa. Bwana Yesu sasa. Sio kama kwa ajili ya mtu. Biblia inazungumza inasema kama angetemewa mate na baba yake usoni, je, asingeona haya? Na je, asingetengwa nje ya lango siku 7? Basi mtengeni nje ya lango siku 7. Lakini unasikia wote wawili walikuwa wamefanya dhambi, Haruni na Miriam. Lakini Miriam akawekwa nje 7 days. Bwana asifiwe. Ni aibu kwa sababu ni nini? Ni aibu kwa mwanamke kufanya hivyo. Haya ya uso. Ni aibu kwa mwanamke kuchonganyisha. Haya ya uso. Mwanamke asiye na haya ya uso ndio anaenda anatafuta wale watu wanapiga vigoma, vigodoro wale. Vigoma vile visingiri singiri vile. Alafu anaambiwa mume wako yuko guest fulani. Anaenda kufumania. Hana haya ya uso. Sasa anaibika nani? Yeye au mume wake? Hapo ndio kwenye kile kwenye ule msingi mwanamke mwenye hekima ataijenga. Mwanamke mpumbavu ataibomoa. Anabeba watu vigoma. Wanaona wanapiga na ngoma pam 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 pam. Wanafika guest hiyo mume wake yumo humo. Mshaona matukio? Bwana asifiwe. Mwanamke anaenda mashoga zake. Mume wake yumo humo. Anasema wewe anayembeba mume wangu atanijua leo. Hawezi kunichukulia bwana wangu mimi. Anaenda wenyewe guest wanafika. Wanakaa pale hakuna kutoka. Toka humo, toka. Wanamtoa mwanamke wanampiga. Mume wake ameaibika. Nisikilize nikwambie, kwanza ukimfumania mwanamke, yani nisikiliza popote pale alipo, Siku ukimfumania umempa ruhusa afanye sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu dhambi waga inafichwa sirini. Siku ukimuonesha kwamba iko hadharani, ataifanya hadharani, ataoa wengine na wengine. Waliokuwa michepuko watakuwa wake sasa. Lakini mwanamke mwenye haya ya uso ambaye ameandikwa kwenye Biblia hawezi fanya hivyo. Hiyo ni alama ya mwanamke mwenye hekima. Kama hujaoa mwanamke asiye na haya ya uso, ile siku nenda kumtongoza anakuambia wewe niambie na hivi, wenzako wanasemaga hivi. Unajua huyo hana haya ya uso. Mwambie ambaye hajaoa toroka. Hata kama unampenda. Haleluya, ambao hawajaoa. Bwana asifiwe. Nakwambia ukweli wa mambo. Asiyekuwa na haya ya uso, ukienda kumwambia nakupenda, atakusikia, atakwambia ungesema na hivi. Wenzako wanasemaga sana hivyo. Wewe ukitoka hapa, hata kama ulimuona anaimba kwaya, my friend, acha mara moja. Kama hivyo, anza kujirekebisha. Uwe na haya ya uso. Haleluya. Tingishe bega, mwambie acha mcharuko. Haleluya. Sio aliyekutingisha, ni mimi ndio nimesema. Na mimi sio mimi, ni Roho Mungu amenituma. Sasa nifanye nini? Sio nikakuharibia sherehe yako wali ukashindwa kumeza. Bwana asifiwe. Na mimi sio mimi, sasa nifanyeje? Eti Mama Miriam. Sio mimi, ni Roho Mungu anasema. Kwa lazima niseme. Bwana asifiwe.
Amen.
Eti Mama Mtume, sio mimi, Roho Mungu anasema. Kwa lazima. Haleluya. Haya, alama za mwanamke mwenye hekima hizo. Alafu amejaa rehema. Hiyo ni Biblia, ni Yakobo hiyo 3:17. Amejaa rehema. Mtu mwenye rehema ana nini? Mtu mwenye rehema ana huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajua mume wangu amechoka. Anajua kuna shida. Anajua ana majukumu mengi. Anajua ana mambo mengi kichwani. Kwa hiyo asije akamvuruga wakati ametulia. Niliona kichekesho fulani kimoja mtandaoni kinasema wanawake wanawavuruga wanaume wakiwa wametulia, alafu wanawatuliza wakiwa wamevurugwa. Usiwe hivyo kwa jina la Yesu. Akiwa amevurugwa umtulize, na akiwa ametulia umtulize. Rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda haraka haraka. Si kama naenda haraka haraka kweli. Lakini naenda namaliza tu, namaliza. Namba 3. Mwanamke anatakiwa aweje? Ambaye anatakiwa ategemewe na kanisa. Ambaye anaweza kuupamba utu wake wa ndani. Mwanamke, sema mwanamke anayeweza kuupamba utu wake wa ndani. Utu wa ndani unapambwaje? Utu wa ndani unapambwa kwa utakatifu. Unanisikia? Utu wa ndani unapambwa kwa utakatifu. Holiness. Holiness. Mtingishe bega, mwambie utakatifu. Utu wa ndani unapambwa kwa utakatifu. Unapokumbuka kusuka nywele, kumbuka utakatifu. Unapokumbuka kuvaa hereni, kumbuka utakatifu. Hauzuiliwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia haijazuia, ila kuna watu wanasoma Biblia vibaya. Acha nikusomee kitabu cha Petro. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Petro chapter number 3 verse 4. First Petro, First Peter. Kitabu cha Petro, kitabu cha Peter. Waraka wa kwanza wa Peter sura ya kwanza na sura ya 3 mstari wa 4. Anasema hivi: bali kuwe na utu. No, acha tuanzie mstari wa 3.
Au acha tuanzie mstari wa kwanza tu, alafu tutaenda hapo ninapotaka kufundisha. Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wako, kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Unasikia hiyo? Wake watiini waume zenu, ili kusudi wakiwemo waume zenu ambao hawajaokoka wavutwe kwa mwenendo wenu kabla hatujawahubiria Injili. Kwa hiyo mhubiri wa kwanza wa Injili kwa mwanaume ni matendo ya mke. Bwana asifiwe. Mwenendo wa mke. Alafu mstari wa pili anasema hivi, mstari wa tatu anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyo, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika. Sasa mapambo yasiyoharibika ni yapi? Unayasikia? Katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole. Mwanamke, haleluya.
Amen.
Nasema roho ya upole na utulivu. Biblia inasema hivi, nguvu ipo katika kutulia. Roho ya upole, roho ya utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Wanawake watakatifu wa zamani walijipamba kwa roho ya upole na utulivu. Shike mkono mwanamke jirani yako, kama amesinzia ndio itakuwa njia ya kumwamsha. Mwambie tulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kujipamba kwenu kusiishie tu kwenye kusuka, kusiishie kwenye kuvaa, amesema nini? Dhahabu. Bwana asifiwe. Kusiishie kwenye kujivika mavazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala kusiishie tu kwenye kujivika dhahabu, lakini pia kuende kujipamba kwenu kuende mbali sana kwenye kubeba roho ya upole na utulivu. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Atusaidie Yesu kwenye kubeba roho ya upole na utulivu.
Amen.
Hayo ndio mapambo ya rohoni. Bwana atusaidie.
Amen.
Anasema maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao na kuwapendeza waume zao. Walijipamba kwa roho ya upole na utulivu. Hawana mdomo wa kuwachokoza. Walijipamba kwa roho ya upole na utulivu. Hawachokonoi waume zao, wanasema nipige sasa, nipige, nipige, wewe si mwanaume, nipige sasa. Utakama ulinitoka tu, nipige. Atakupiga kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanawake watakatifu wa zamani walijipamba kwa roho ya upole na utulivu. Mwingine hayuko hivyo, lakini utamsikia majibu anampa mewe, majibu anampa mchungaji wake, majibu anampa baba yake. Unajua huyu kichwa hii haina roho ya upole. Ukipewa kofi inatumia, ukipewa rungu itatumia. Utamsikia pia anamuita mume wake, mimi fanya bana hivi, mimi sitaki ujinga ujinga wako. Wewe kuona mwanamke huyo anamwambia mume wake, usiniletee ujinga ujinga wako. Unajua kwa nini anamwambia usimletee ujinga ujinga wako? Hajampa ile ya kusuka. Na hela ameiona. Mimi siwezi kwenda kanisani, wanawake wenzangu wanasuka, wakitoka hii wanaweka hii, wakiweka hii wanaweka hii, wakiweka hii, mimi hamna, mimi hamna, mimi sitaki bana, mimi sitaki. Akiwa kwenye kitanda anaweza akajipuruza puruza kwenye kitanda, mimi sitaki bana, usiniletee ujinga ujinga wako hapa. Mimi sitaki sasa kwenda hivi kanisani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akikutana na mwanaume mpumbavu, ngumi zinaanza. Ningekuwa siku ya wanaume pia ningedokeza mwanamke usiolewe na mwanaume wa aina gani. Na kama umeshaolewa umuombee. Na ukiona Mungu anakupa neema unamwambia kwa roho ya upole na utulivu. Maana hilo ndio pambo la mwanamke.
Bwana asifiwe. Hakuna mwanaume anayependa mwanamke anakaa na landalanda. Bwana asifiwe. Hamna. Roho ya upole na utulivu ndio pambo la wanawake wa zamani. Sema amina kama tuko pamoja.
Amen.
Haleluya wanawake.
Amen.
Sasa hii inakaa kinyume. Hii inakaa kama asiyetakiwa. Asiyetakiwa. Mwanamke mshirikina asiyehitajika na taifa. Mwanamke mshirikina. Haleluya. Kwa nini nahubiri hivi? Kuna watu walienda kuoa wakaoa wachawi. Wakaoa. Na mtu anadhani uchawi mpaka aende akafanya nini? Akiwa kwenye milango ya watu wacheze cheze hivi. Hamna. Na mwanaume, haleluya.
Amen.
Ambaye hujaoa, haleluya. Usije ukasubutu kuoa mwanamke mshirikina anayependa mambo ya miungu. Ni hatari. Wacha nikupe mfano Yakobo. Yakobo alimpenda nani? Raheli, si ndio? Akatumika miaka 7. Akapewa Lea. Si ndio? Akataka Raheli. Akatumika miaka 7 akampata Raheli. Biblia inasema hivi, na Mungu akamfunga Raheli tumbo asizae. Sikiliza hicho kitu. Sio kwamba Raheli alikuwa amefungwa. Mungu akamfunga Raheli tumbo. Na kawaida tunajua mambo yote mabaya ni shetani anafanya nini? Anayaleta. Lakini kwa Raheli Mungu akamfunga. Bwana asifiwe. Wakakaa muda mrefu. Baadaye Raheli akaenda kwa baba yake Labani akaiba miungu. Unasikia? Akaiba nini?
Miungu.
Miungu. Alipoiba miungu akaja nayo kwa Yakobo. Unajua uchawi unazidiana. Labani alivyoenda kwenye kioski chake cha kufanya manyanga. Haleluya watu wa Mungu. Akakuta mungu wake ule ambao ni konki haupo. Huyo uchawi unazidiana, kuna mizizi, wewe kuna mizizi. Bwana asifiwe. Labani akakuta mzizi wake mmoja ambao ni anauamini haupo. Akasema mzizi wangu umeenda wapi? Mungu wangu umeenda wapi? Nani kachukua? Ina maana Yakobo kaondoka na watoto wangu na mizizi na miungu yangu. Akaenda kwa Yakobo. Yakobo anamwambia baba, ingia ndani tafuta. Raheli akakalia ule muungu, akaweka chini akaukalia. Mlembo. Yakobo alipomuona alipendezwa naye. Ndio maana wanaume, haleluya, ambao hamjaoa, hatuoi figa, hatuoi sura, hatuoi shape, hatuoi hipsi, hatuoi kalio. Unaoa mwanamke, mwanamke amebeba roho. Sio ukipata ajali. Hatuoi hizo mashavu zilizopakwa angel face. Hamna. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaoa mke aliyebeba roho ya Mungu ndani yake.
Amen.
Kwa Yakobo alivyoangalia wale ndugu, akamwona Raheli akampenda kwa jinsi sura yake ilivyo. Hiyo ni hasara kubwa. Ukienda kuoa usiangalie hivyo, utapata hasara. Bwana asifiwe. Ambao hamjaoa, haleluya, nipungieni mkono. Usiende ukaangalia mguu mnene. Kuna ajali, kuna kuungua na exhaust ya pikipiki. Bwana asifiwe. Unajua mimi nimempenda huyu dada kwa sababu tumbo lake liko flat. Atabeba mapacha huyo watatu. Akishazaa anaanza kufunga tumbo. Alikuwa na tumbo flat, sasa sio flat. Ndio mimi nimekapenda kwa sababu tumbo lake venye limekaa flat. Yaani tumbo limekaa limetenganisha kabisa, yani limetenganisha kama vile kanaendaga gym, kale ndo kenyewe. Wewe unaoa roho iliyomo ndani ya mwanamke, hata kama ukimkuta mwenye kitambi. Bwana asifiwe. Hatuangalii mapambo ya nje, unaangalia kilichomo ndani ndicho kibeba.
Wanaume wajinga na wapumbavu ndio wanaenda kuangalia mapambo na namna ya nje ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusomea kitabu cha Mithali 31. Uzuri una kikomo na urembo ni ubatili. Mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Sasa mtu anaenda kuoa, anaangalia tu sura kama Yakobo. Alafu akienda kupata, anapata mshirikina. Wewe ulimpenda ukamwambia mke wangu nakupenda, lakini ameona haitoshi. Inabidi aende na kuwakamanzira aongeze upendo. Unanielewa? Ulishampenda mara ngapi? Ukaenda ukamwambia nimekupenda, nataka nikuoe, akakubali. Lakini kwa sababu roho iliyomo ndani yake imemtuma ushirikina, alogi, lakini sasa ndio hivyo, ameamua kuwa mchawi, anajiunga na wachawi na waganga wa kienyeji. Anaenda sasa, naomba niende nimfanye yule mume wangu anipende sana. Ataenda amfanye mume wake ampende sana, anamvuruga akili, anakuwa tena hana mume, ana zuzu. Lile zuzu sasa likiwa linatembea barabarani, litakutana na mwanamke mwingine anaitwa Mchepuko. Mchepuko naye atasema nataka nimfanye nini? Huyu baba anipende sana. Naye ataenda kwa mganga, sema mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo kuna mganga Masantula kutoka Sumbawanga mwenye kuweza kurejesha nyota, uchumba, mapenzi. Unaonaga mabango kwenye mistimu ya umeme. Alafu kuna mganga Kalumanzira kutoka Kigoma Ujiji. Sasa dawa za Kigoma Ujiji na dawa za Sumbawanga. Atakuwa kazini, kuna mdada anampenda, anamwona yule kaka ana hela, anamtaka dada wa Tanga, ataenda Tanga kwao, ataloga, atakuja. Tunakuwa na mwanaume kichwa box. Huyu kaloga akili mkono upande wa kulia, huyu kaloga akili upande wa kushoto, zilikuwa zimebakia upande wa nyuma. Watanga naye kaloga upande wa nyuma, zimebakia hapa upande wa mbele wa kuangalia anakoenda asije akadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume wanakombolewa kwa maombi. Esther hajaingia kwa mume wake apata siku 30. Kuna mwanamke anaitwa Vashti, kamdada kapya kapya, wafalme amepata kamke kapya. Unanisikia? Kamke kanampelekesha mfalme, kwanza kana malingo, kanachezea neema ya kuwa kamalikia. Kapya kale kamke kadogo. Nakwambia yani kanampelekesha mfalme Asuero apumui, anapelekwa na makanzu yake, haelewi kichwa kimekuwa bogus. Esther amesaulika. Esther alichokifanya hakwenda kuloga. Esther alienda akakaa magotini siku 3, akaliambia na kanisa na mjomba wake, ombeni, mimi naenda kujipodoa, naenda kumpikia mfalme chakula kizuri. Aingia kwa mfalme, mfalme akili ikafuta uchawi, ikafuta kumbukumbu za Vashti, ikafuta kumbukumbu zote. Mwanamke aliyekuwa ameisha msahau siku 30 akamwambia, mke wangu unataka nini? Hata ufalme wangu nikiamua tunagawana nusu. Yaani kama mimi ni rais, sawa? Unasikia sasa, kama wewe ni rais, ni mfalme huyo Asuero kwa mfano yuko Tanzania. Anambia hivi, mke wangu sasa tufanye hivi. Wewe utatawala kutoka Dodoma kwenda mpaka Mtwara, mimi natawala Dodoma mpaka Mwanza, tumegawana maana nakupenda sana. Lakini mwanamke anayeambiwa hivyo alikuwa ameshasahaulika siku ngapi? 30. Haleluya. Kuna wachungaji wameenda wakaoa washirikina. Mchungaji mmoja, ushuhuda huu ni wa kweli nakwambia. Mchungaji mmoja akawa akaanza huduma, akaenda akaoa. Kama mna mchungaji kwenu au na ndugu yako ni mchungaji hajaoa, muombee sana. Kwa sababu unajua nini? Upako, sawa? Upako unavuta kila kitu. Upako unavuta kila. Ukiona mtu Mungu anamuanoint na mpaka mafuta, juu yale mafuta yatavuta vitu vyote. Wewe hujawahi kuona watumishi, unamsikia ni mtumishi mwenye nguvu, alafu unasikia kuna skendo moja imeinuka. Unasema yule mtumishi amefanya nini tena? Upako unavuta kila kolokolo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mchungaji akaenda akaoa mwanamke, alafu akaendelea na huduma. Wakakaa mwaka kwanza Mungu hajawabariki mtoto. Mwaka wa pili Mungu hajawabariki mtoto. Mwaka wa tatu mchungaji anaendelea kupiga fire, anasubiri Mungu alete mtoto. Mwanamke akachoka, akaenda kwa mganga. Bwana asifiwe. Mwambia mganga, nimechoka kusubiri, nataka nipate mtoto. Mganga akamwambia sawa, Tutakupa mtoto, lakini huyo mtoto ni wa kwetu. Akaenda kwa mume wake, akalala na mume wake, akapata mimba. Mchungaji akamtukuza Bwana, akasema Bwana amejibu kwa wakati nisipozimia. Imekuwa ni miaka kadhaa sijapata mtoto, lakini leo Mungu ametoa baraka. Akazaliwa katoto ka kiume. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mtoto akaugua kiasi cha kufa. Kienda kila hospitali, hakuna ugonjwa. Mwanamke wakati ameolala usiku akaota mganga anamwambia tuletee mwanetu. Kesho yake asubuhi akamwambia mchungaji, sasa baba, naomba niende nikafanye maombi na mtoto siku 4. Niombe naye. Mchungaji anajua mke wangu ni jasiri la imani, kumbe mchawi. Yeye akabeba mtoto wa mchungaji. Huyo ni mke wa mchungaji. Akabeba mtoto akaenda kwa mganga. Alipompeleka kwa mganga, mganga akamilikisha mikoba ya kichawi. Alafu akamsimamisha, akamweka mtoto kuwa agent wa kuzimu, wakala wa shetani. Kama unavyoona Vodacom ina mawakala, shetani duniani ana mawakala. Unaelewa? Unaelewa? Shetani duniani ana nini? Mawakala. Maagent. Maagent wa shetani wakaenda, akaenda akambega dogo, akabewa uwanja, akarudi. Akamwambia baba, namshukuru Bwana, mtoto amepona. Oh, mchungaji akasema Yesu ni Bwana hakika. Mke wangu nakupenda, wewe ni mke muombaji. Kumbe mtoto ameshakuja ni wakala wa shetani. Yuko nyumbani kwa mchungaji. Kanisa linaanza kuharibika. Kanisa linaanza kuisha. Kumbe mtoto ndo anamloga baba yake mchungaji. Mchungaji anaombea watu huko, anashindwa kupambana. Makombora akituma anasema natuma makombora kwa maadui zangu. Kumbe kuna kombora anatakiwa atume chumbani kwa mtoto wake. Yeye atumi. Akituma huko nje, ndani anatumiwa. Anatuma kombora nje, ndani anatumiwa kombora. Anatuma kombora nje. Kwa sababu ukiokoka, wewe ukijiita umekuja kuchunga, umeamua kwa maono ya kanisa, maana yake umeiambia kuzimu, mimi na nyinyi tupige pambano. Ndio maana tuliokuwa nao kwenye maombi asubuhi nikawaambiaje, mwezi wa 4 ni mwezi wa kufanya nini? Wa kupanda mlima Karmeli. Bwana ameniambia juzi kwenye maono, akaniambia huu mwezi wa 4 utakuwa ni mwezi wa watu kupanda juu ya mlima Karmeli. Juu ya mlima Karmeli ni mahali ambapo watu wa Mungu walienda kuambia watu wa shetani, ijulikane leo kati yetu na sisi nani Mungu mwenye nguvu anayeweza kushusha bomb, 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 bomb. Haleluya.
Amen.
Mchungaji akaenda, kanisa linatikisika, linaharibika. Mchungaji anapata ajali. Mchungaji aliwe, kumbe mule ndani ana wakala wa shetani. Siku moja nimekwambia dhambi zote zinawekwa sirini, ndio maana zinawekwa hadharani, ndio maana lazima umwambie Mungu akuvue vazi la aibu. Ukitenda uovu hauishii hapo. Niliwaambia wenye afadhali ni watenda dhambi, lakini watenda uovu wana hatari. Kwa hiyo lazima umwambie Mungu, nivue vazi la nini? Nivue vazi la nini? La aibu. Lakini Mungu ukimwomba hivyo anakuvua kabisa, na anasahau na anakutenga mbali nao, na unakuwa salama, usiogope. Siku moja bibi mtoto msaidizi wa mganga alikuwa ni bibi yake. Yaani mganga alikuwa ni bibi, msaidizi wake sasa alikuwa ni mjukuu wake. Akapata neema ya wokovu akaacha. Akaja mjini, anatafuta kanisa la kuabudu. Siku moja akaingia kanisa moja. Ameingia kwenye hilo kanisa, anamuona mama mchungaji, anasema huyu mama mchungaji namjua moyoni mwake. Lakini kama mama mchungaji nilisha kuona sehemu. Mama mchungaji anamwambia uliniona wapi? Wapi we mtoto, naomba ufunge mdomo wako wa chini na wa juu, la sivyo nitakutafutia majambazi wa kubaki wa kuue. Hapana, nimeokoka, bora nife. Lakini ukweli mpaka niuseme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji, vita inazidi, mtoto yule binti ikabidi tu amwambie mchungaji, mchungaji, pale ulipo una shetani ndani, una wakala wa kuzimu. Ni kweli ulipambana, ulifanya kazi ya kuzaliwa, lakini sasa yule ni wakala wa kuzimu. Mchungaji akaanza kuingia kwenye maombi sasa, apigi mashambulizi nje, anapiga mashambulizi ndani. Yake anamuuliza, unampiga nani kwenye hii nyumba? Mchungaji anasema napiga mashambulizi, nyumba nzima inawaka moto na kiberiti cha Yesu. Nyumba nzima inawaka moto, mapepo yanaanza kuruka. Mtoto na mama yake, mama mchungaji na mtoto wa mchungaji, tunategemea siku moja awe nani? Wewe unataka mtoto wa mchungaji, mtoto wa mchungaji teja. Bwana asifiwe. Mtoto wa mchungaji baka.
Ujue kuna shida sehemu. Bwana asifiwe sana. Labda tunategemea. Kwa hiyo jamaa, kama Mungu angekuja siku moja, mchungaji labda angekuja akaondoka akamwacha mtoto abaki anashika huduma, tunakuja kupata manabii wachawi, manabii wa uongo wachawi. Nguvu za Mungu hawana, wanatumia nguvu za giza. Na shetani alikuwa amelenga kupandikiza mbegu ya kishetani kwenye kanisa. Mchungaji akaanza kupiga mpambano, piga mpambano, anapambana. Shetani anakuja kujidhihirisha kwamba anamtumia mtoto. Kwa neema ya Mungu mtoto alikuja akakombolewa akawa huru kabisa. Mchawi akafa. Unajua kwa nini hutakiwi kuoa mchawi? Na kama unajua kuna watu wanasali na wanaenda kwa waganga. Ni muhimu kuacha mara moja ili kujipa usalama kwenye maisha yako. Raheli ameolewa na Yakobo mtumishi wa Mungu, lakini bado anapenda miungu. Siku hiyo baba yake anatafuta Mungu akaukalia. Unajua nini? Mungu alikuwa amemfunga nini? Tumbo. Lakini Yakobo hana makosa, mwanamke ndo anapenda miungu, amefungwa tumbo na Mungu. Siku ambayo Mungu aliamua kumsaidia Yakobo, Yakobo maana ameomba mtoto kwa Raheli, Mungu akaamua kumpa Yakobo mtoto. Wakati Raheli anazaa akafa. Akafa wakati Raheli anafanya nini? Amesubiri mimba muda mrefu, siku amepata mimba akafa na mimba wakati anazaa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameamua kufanya uadui duniani kati yake yeye na madhabahu za giza. Biblia inasema kitabu cha Kutoka, na usimwache mwanamke mchawi akaishi.
Amina.
Mungu hajasema usimwache kibaka, usimwache anayetukana, usimwache. Wengine Mungu amewapa ruhusa ya kuishi, kasoro mchawi. Mungu amesema usimwache mwanamke mchawi aishi. Usimwache nani? Maana ukienda kushughulika na mwanamke mchawi, hauendi kushughulika naye kilembo, unaenda kushughulika naye kivita, unasema ninaua kwa jina la Yesu. Ua! Mwezi wa 4 ni mwezi wa kupanda mlima Karmeli.
Amina.
Hapo ni altar versus altar. Yaani ni kama Simba na Yanga. Bejeli lako ni mwezi wa mpambano.
Mwezi wa mapambano.
Hayo, ulifikiri tumemaliza mapambano? Altar continue. Bwana asifiwe. Kuna watu hapo walifunga mwezi wa kwanza, wakafunga mwezi wa pili, mwezi wa tatu wakatangaza na maombi yao siku 21, wakafikiri tutapumzika paka miezi 3.
Amen.
Hapana, tunaenda kupanda mlima Karmeli, mlima ambao madhabahu zidi ya madhabahu. Power versus power, altar versus altar.
Amen.
Wenyewe madhabahu walikuwepo manabii wa Baali, wakaita moto, Baali shushe moto, Baali shusha moto. Elia akawaambia labda mjichane chane viwembe, Mungu wenu labda amelala. Wakajichana chana viwembe, Baali ashushi moto. Alafu Elia akaja akasema, ijulikane leo kati yangu ninayemtumikia Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Elohim Adonai, El Shaddai, Eligibo Shilo, ni nani anayeweza kushusha moto? Mara bom likashuka kutoka mbinguni. Poof.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mchawi maana yake ni kwamba ameshatengeneza tayari yeye na Mungu uadui. Haleluya.
Amen.
Ni muhimu mwanamke akajua na mwanaume ujue, kama mke wako unamuona anakushauri twende kwa mtaalamu atutengenezee, twende kwa mtaalamu atuambie, mkalishe mke wako chini, mwambie mke wangu, kuanzia leo amua utakaye mtumikia. Mimi mme wako na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Na wewe amua nitakaye mtumikia, utakaye mtumikia. Umeamua kumtumikia shetani akutese. Kwa sababu gani? Hakuna baraka ya shetani inayodumu, lakini baraka za Mungu ni baraka zidumuzo. Baraka za Mungu ni baraka zisizo na mwisho.
Amen. Amina.
Baraka za Mungu ni baraka zisizo na majuto. Ukienda kwa waganga wakupa baraka ina majuto. Lakini ukileta kwa Mungu, ambia Bwana, mimi nilifanya kama uliwahi kufanya, kwa jina la Yesu. Uende kwa Mungu, utubu, piga magoti chini usiku, amka usiku wa manane kama wachawi wanapoamka kuloga usiku. Amka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mwamsha wangu nikamwambia amka. Nimechoka, amka. Nimeshinda natembelea wa mama na kufanya nini? Amka. Kwa sababu wachawi hata kama wakishinda wanapiga kokoto, lazima usiku wakumbuke kuna muda wa kuamka. Haleluya. Acha nikupe ushuhuda mmoja. Siku moja nilikuwa mdogo, Niko na mama, mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Mama Musa, na mwanamke mmoja. Yule mwanamke alikuwa anaogopeka mtaa mzima. Wanasema huyu mwanamke anatisha, atakupeleka kipindi hicho kuna ile mambo ya gamboshi yamepamba moto yanasikika sana. Anatesa. Hakikisha asije akaingia ndani kwako. Siku moja bahati mkoyo kila akija akisema odi, tunatoka nje tunasema karibu, tunakaa kwenye mlango pale tunapiga story anaondoka. Siku moja bahati mbaya au bahati nzuri akaingia ndani ndio akasema odi. Nakumbuka mtaa mzima umeshamwambia yule mchawi asije akaingia ndani. Siku akaingia ndani alafu ndo akasema odi. Akakaa pale akanywa uji wa Glory. So Glory kwa sio na mwaka mmoja au miezi 8 9. Akanywa uji alafu akamaliza. Mimi naenda, akaondoka. Rafiki yangu hakuondoka bana. Alibakimo. Usiku wa manane akaja akatukalia. Anatukaba. Kwa sababu Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Tukachukua mamlaka usiku ule. Nilikuwa mdogo nikaamka. Tulipiga mpambano wa maombi saa 8 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Ilikuwa standard 4. Tunasema tunaua kwa jina la Yesu. Nyonga kama alivyotunyonga. Kalia, nyonga, nyonga aswa. Alafu alikuwa anapika mandazi. Saa 1 asubuhi nikaamka. Nikaenda kununua mandazi kwake. Nikamkuta amejitanda mtandio hivi shingoni. Alafu ageuki, alafu kama anatoka udenda. Nikamuona, nikachukua mandazi ya 500, kipindi mandazi sio kwa 25, sio 20, sio 50. Ya mama. Yule mama tulikuwa tunampiga jana usiku. Nimekuta shingo aligeuki. Alafu anatoka udenda. Mama akaniambia toka pana uongo wako, nenda shule. Mtoto wa kiume sio muongo muongo hivyo. Nikamwambia kweli? Haya. Mama baadaye mchana akawa anapita pale. Akamwambia sawa bana, si umeniweza we ni mlokole. Akamwambia nimekuweza nini tena jamani shoga yangu. Bwana asifiwe. Tangu siku hiyo ile shingo tulilokamata usiku alikugeuka. Likabaki vile vile. Wakienda hospitali hawajui shida nini, mbona shingo haigeuki? Imebaki vile vile, ikabidi aende kwa mganga. Akaenda kuyakoroga zaidi. Bora angeenda kwa Yesu. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini? Yesu mwenyewe aliwaambia pepo haliwezi kutoa pepo. Haleluya mwanamke. Mume wako anachanganya changanya, unaona anakuchanganya. Pepo lile ni pepo limeingia, halitolewi na mapepo ya mganga. Ukienda kuhusisha mapepo ya mganga unaenda kuharibu zaidi. Yesu atusaidie sana. Ukaenda kuhusisha waganga, wakamwambia unajua huyu amezungushiwa nyoka shingoni. Akakaa kwa mganga wiki 2. Wiki ile iliyofuatia wakaleta jeneza. Tumpeleke malaloni. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hata wewe kama una jirani yako ni mchawi, ninakupa assignment. Nenda kwenye maombi. Au kama wewe unahisi anakuchanganya changanya, mimi sitaki afe kwanza. Nataka aokoke. Sema amina.
Amen.
Lakini Biblia imesema tusimwache aishi. Ila kwanza aokoke tujaze kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama unahisi una mchawi jirani yako, wala usiwe na shida. Ukitoa sadaka niandikie jina uniwekee humo ndani. Hiyo karatasi nimekwambia hakuna mtu atakuja kufungua duniani. Nitakuja kuziunguza nikienda mlimani kuomba. Na mimi mwenyewe sitazifungua. Niandikie jina niwekee humo. Itakuwa ni siri yako na mimi. Nikiwa napiga fire inakuwa inamshukia. Panya zitamng'ata na kunguni na mende. Unajua mimi sipendi mende sana. Kwa hiyo natamani sana mende zimsumbue, sema amina. Haleluya. Mende zimsumbue mpaka aokoke. Unajua mimi hata nikiona mende ndani huwaga nasikia kama kichwa kinavurugika. Kwa hiyo nataka akiwa anazunguka anaona mende wanamzunguka. Mpaka akienda kwa waganga kuuliza kwa nini nyumba yangu sasa mende na panya wamezidi, wamekuwa ni shida, ni tishio. Kunguni wananing'ata usiku silali. Umwambie kuna sehemu ulizingua, nenda ukaokoke. Hata kama akija kisirisiri. Bwana asifiwe. Hata kama akija kisirisiri bila kusema, bora tu aokoke, apokee Yesu.
Amen.
Haleluya. Oh. Acha nimalize. Bwana atusaidie sana. Aina nyingine ya wanawake ambao tunawahitaji.
Wanawake walioamua kutokufungiwa nira pamoja na wasioamini na watu wasioamini jinsi na watu na kwa jinsi isivyo sawa sawa. Sasa nisikilize hii kitabu cha Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14. Haimaanishi mtengwe. Kwa hiyo utanisikiliza jinsi nitakavyokufundisha na jinsi Biblia inavyosema. Umeshafika Wakorintho wa pili? Wangapi wamechoka? Bwana asifiwe. Nikishamaliza huu mstari namalizia mstari mwingine mmoja. Tunaenda kwenye habari zingine za sherehe. Najua kama kuna msumari ambao Yesu amekuchoma nao, atakupa tiba tu kwa jina la Yesu.
Amina.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14. Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini, sawa? Pamoja na nini? Koma. Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakifungiwa nira wanawake, hata kama wakifungiwa nira, wafungiwe nira na watu ambao wanaamini vitu vilivyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Anza kuangalia mtandao wa marafiki. Utajipa mtandao wa marafiki, kumbe ni marafiki wachawi watakuloga. Bwana asifiwe.
Amen.
Anza kuangalia mtandao wa marafiki unaokuzunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna maandiko yanasema nionyeshe marafiki zako kuna huo ni msemo kwamba nionyeshe marafiki zako nitakwambia tabia yako. Tajiri mmoja yeye akasema nionyeshe bajeti yako nitakwambia kipaumbele chako. Bwana asifiwe. Sasa mimi ukinionyesha rafiki zako utaambiwa tabia yako. Kwa hiyo kama kuna wakati wa muhimu sana na kama kuna kitu cha msingi sana kwa mwanamke, nira watu wanaofungwa nao nira. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Duniani kuna matango pori mengi. Shetani ana elimu nyingi mbaya. Kuna mwanamke alikuwa mwanamke mzuri, lakini kuna elimu mbaya alipata kwa sababu alifungiwa nira na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunamalizia. Fungua kitabu cha Methali sura 31. Wangapi tuko pamoja hapa? Kitabu cha Methali sura 31. Haya ni maneno ambayo mama unanisikia sasa. Haya, hizi ni hekima za nani? Sema za wazee. Hii ni hekima ya mama mzee, anamwambia mtoto wake mfalme. Bwana asifiwe. Yaani hii ni hekima yako mwanamke, unamuelimisha mwanao wa kiume. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hii ni hekima ya mwanamke mwenye hekima mzee. Vijana ambao hamjaoa, haleluya. Unapoenda kuoa, unaoa kwa Roho Mtakatifu na kwa hekima. Na kwa hekima ya wazee. Sema ya wazee. Simaanishi kuchagulie mke, lakini hakikisha hekima ya wazee inafanya kazi hapo. Kweli kabisa. Unajua zamani hata watu walikuwa hata hawafanyi kama sisi siku hizi. Halo, zamani walikuwa hata hawafanyi kama sisi siku hizi. Siku hizi unakuta uchumba na miaka 9. Bwana Yesu. Siku hizi ambapo unakuta mtu wanaonana, wanaanza dating, wanakuja girlfriend, boyfriend, wanakuja wanatoka boyfriend, girlfriend, anakuja na kapeti anamuuliza, will you marry me? Bwana asifiwe. Yeye anajifanya eti amemsurprise. Oh my God. Oh yes, I will marry you. Wewe, zamani kuwaga hamna hata ya hivyo. Bwana asifiwe. Zamani wewe uko Dar es Salaam, baba yako anakupigia simu anakwambia, mwanangu, kijiji cha Salama Kati, mtaa wa pili kwa balozi na mwenyekiti Nyambiti, kuna mtoto mwanangu nimemwona, ukimuoa atakuwa ni mke mzuri. Amemaliza. Bwana asifiwe.
Na wewe unatoka kule Dar es Salaam unafanya kazi bandari au unafanya kazi ya kukata tiketi pale kivukoni, unakuja umetoka umevaa na kadeti za mjini, umevaa na chavota safi kabisa, umechomekea na mashati ya madrafti drafti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekubariki na katumbo kakufutia simu pia amekupatia. Haleluya. Unafika pale kijijini, unaingia kijiji kizima kinajua mtoto wa fulani amekuja. Ukienda kijijini usisahau kuchange hela. Bwana asifiwe sana. Kamata ka 30,000 ka change ziwe bukubuku. Bwana asifiwe sana. Au buku mbili mbili. Sio mtu anakwambia ndugu yangu nishabarikiwa, anasema nishabarikiwa. Wewe kwambia ushabarikiwa, mpe na buku mkononi, nenda ukanywe soda bana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wewe siku ukienda ukweni hakikisha una 50,000 au 20,000 30,000, umeka change change. Wale mashemeji, shemeji, shemeji, karibu sana shemeji. Asante sana bana. Mbili. Shemeji, shemeji. Alafu nakuwa na tano tano mzee kwenye kabasha, wajomba wale mashangazi. Unawatuliza. Amina. Ukibarikiwa amua kuishi maisha aliyebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Sawa, sasa ameenda kijijini, anakuta ameshaandaliwa mdada. Anamuuliza mama yake, baba yake, kweli huyu ndio mwenyewe? Yaani hii familia yake tumeiangalia, mama yake tumemwangalia, baba yake tumemwangalia, ni katika familia ambayo inafanya maendeleo. Ukiwa umeenda kule kwetu kijijini, jambo la kwanza wanalojali ni nini? Maendeleo. Bwana asifiwe sana. Kumbe mnapiga story mbili tatu, anakuambia mwana wane, utakutura kubona maendeleo na tabia zenu. Kwa hiyo anakuambia mtoto ukimuoa mtoto huyu utaona maendeleo kwa sababu familia yake inafanya maendeleo. Angalia mama yake analima, ana ng'ombe, mtoto huyu anajua kufanya kazi, mtoto wetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukienda kuoa, uhakikishe pia unasikiliza na hekima ya wazee. Umpende mke wako yule ambaye unataka kumuoa, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisikia wazee wanakuambia hapa, hapana, amua kusema kweli. Sasa shida ukiwaambia hii injili watu wasema wanatuchagulia. Utandawazi umekuwa mbaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini? Kwa sababu jicho hilo ukilipenda kuna wakati ataugua. Mwenye jicho kubwa akiugua linabaki jicho tu. Akiwa analia hivi, mume wangu, akiangalia unaona kama umeangalia na shumileta. Bwana asifiwe. Akiugua kakonda jicho alikoni. Akili nao kuangalia hivi unaogopa. Bwana asifiwe. Tunaoa roho iliyomo ndani. Sasa huyu mama akawa anaamua kumwambia mtoto wake aoe mwanamke wa aina gani. Kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 10. Hapa nitasoma haraka haraka, maana hata kama nisipoongea sana haya yanaeleweka. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mama yake anamwambia Lemueli. Maana kima chake chapita kimo cha marijani. Moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Narudia, moyo wa mumewe umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Mke mwema hakikisha unapata mapato kwa jina la Yesu. Humtendea mema wala si mabaya siku zote ya maisha yake. Utafuta sufu na kitani safi. Unasikia? Sufu ni zile pamba laini, kitani safi ni vitambaa vile vizuri. Amina. Utafuta sufu na kitani safi, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Anatengeneza nguo, anashona, anafanya kazi ya mikono kwa moyo. Mwanamke mwema uliyeko hapa, kama haujapata kazi ya kufanya, anza kuliombea hilo. Mungu akupe hata ya kuuza nyanya na vitunguu na pilipili. Sema amina. Haleluya. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Hivi unasikia hiyo? Anafanana na boti na meli za biashara, analeta chakula toka mbali. Huyo ni mke mwema. Tena huamka kabla usiku haujaisha, Wapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Anawalipa wafanyakazi wake na watu wa nyumbani mwake anawapa chakula. Mke mwema tunaangalia na watoto wake. Watoto hawana utapia mlo. Watoto ambao hawana kwashakoo na marasmus. Tukija wako tukaona watoto wana kwashakoo, wana utapia mlo, tunajua wewe ni kati ya wake ambao si wema. Kwani ni mtoto akonde mwili mzima anenepe tumbo? Eh? Maana una shida wewe mwanamke. Haujui lishe. Ni msumari. Utaondoa hamu ya kula. Haleluya. Uangalia shamba, unanisikia? Uangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, kupanda mizabibu. Mwanamke kumiliki ni Biblia inaruhusu mwanamke amiliki. Narudia tena, mwanamke kumiliki ni swala la kibiblia, linaruhusu kabisa mwanamke kumiliki, akanunua shamba kwa mapato ya mikono yake, alafu kwenye hilo shamba akaenda akapanda mizabibu. Wanawake, haleluya. Nenda hata Misungwi, nunua kiwanja, unanisikia? Panda miti Misungwi. Nenda hata Kwimba, hakuna sehemu ambayo itabaki kuwa kijijini milele. Niamini. Narudia tena, hakuna sehemu itabaki kuwa kijijini. Patakuwa kijijini, lakini kuna muda ukijiji utaisha, patakuwa mjini. Mwanamke mwema hununua hadi shamba kwa mapato yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali tu kuwa mazausi. Kuwa mazausi kimkakati, mwambie jirani yako kimkakati. Yaani wewe ni mazausi lakini ni mazausi kimkakati. Unajua unafanya fanya nini unapata muda wa kuingiza pesa. Haleluya. Hujifunga nguvu noni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa ina faida. Mwanamke mwema anafanya biashara. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimi usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, maana yake kushona, na mikono yake huishika pia. Wakunjulia maskini mikono. Huwezi wakunjulia maskini mikono kama hufanyi kazi. Utaonekana mchoyo, kumbe hauna hela, maskini wa Mungu. Naam, wanyoshea wahitaji mikono. Wahitaji mikono. Hawaofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, anapamba nyumba yake. Maana yake sio? Mavazi yake ni ya kitani safi na urujuani, anavaa vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapa wafanya uangalia sana njia ya watu wa nyumbani mwake, wala hali ya chakula, wala hali chakula cha uvivu. Uangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Anaangaliaje njia za watu wa nyumbani mwake? Akai na watu wazembe wazembe lele mama. Mwanamke, kila mtu unayekaa naye ndani afanye kazi. Kama hana kazi ya kuingiza hela, afanye kazi za kusaidia nyumbani. Unakuwa na kijana TV inaharibika, anabaki anaiangalia. Redio inaharibika, kijana anafanya. Bwana asifiwe. Wanawake, haleluya. Vijana wa kiume, haleluya.
Amen.
Acha niwadokezee na nyie kidogo. Vijana na wanaume, sisi ni watu wa kuleta suluhu popote. Masuluhisho ya matatizo. Hata kama hujui kuitengeneza, jaribu kama vile unaifungua afu imekushinda ukaifunga, ukasema ngoja nitafute fundi. Haleluya. Kwa sababu mwanaume wakati pote anapokuwa lazima alete suluhu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tungekuwa Mungu ameshatubariki tairi, ameshatubariki gari. Tairi inapata pancha hapo, alafu tunabaki tunasubiria nini? Fundi aje afungue tairi. Mwanaume unatakiwa unaingia uvunguni. Unasema tatizo lake dogo, mke wangu, hii naweza nikaitatua. Haleluya. Mwanaume anaona mti umeegemea nyumba, unataka kuiangusha. Anasema tungepata mtu wa kuja kutukatia.
Yeye na mke wake wanasubiri mtu wa kuja.
Mkata
Ni changamoto hii.
kubwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanaume ni mtu wa kuleta suluhu. Kwa hiyo mwanamke anaangalia mienendo na njia za watu nyumbani mwake. Wewe unatakiwa umkiri Yesu Bwana. Unaishi na mtu mwanamke kwa sababu wanawake watu wanakuja, ukishakuwa na mji, si ndio? Watu wanakuja. Wewe ukaingiza ndugu yako akaja pale, kama wewe ndugu yako kutoka hata kijijini, labda kamekuja kuishi pale, labda ni kachawi unakuta na hujui. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakija ndugu zako waambie hapa kwangu mimi nimeokoka. Nikienda kanisani na nyinyi mnaenda wapi? Tunamtafuta Mungu wote. Haleluya. Muda wa maombi unaweka, unachunguza njia za watu. Kuna mwanamke mmoja mama mchungaji Uganda, alikuwa amezaa watoto watatu. Mungu akamwambia atafuta watoto wengine, akaenda akawa anachukua watoto wengine wanaita kuasili, si ndio? Anawaasili watoto. Alifikisha watoto 17. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wote wanaume. Watoto wangapi?
17.
17. Wengine wazazi wao walishakufa, wengine wazazi wao waliwatupa, wengine waliwaokota, wengine aliwachukua hospitali. Wazazi wao, kuna wazazi akishakazaa pale Bugando anasubiria wasalimiaji wakiwa wanaondoka, naye anajitanda ushinga kama amekuja kufanya nini? Kusalimia. Yesu, wadada wanafanya sana. Unakuta ametoka kijijini kwao Kigoma, amekuja Mwanza kufanya kazi za ndani. Kavulana kamemshawishi, kamempa mimba, akaogopa kuitoa mimba. Sasa afanye nini? Akaenda Bugando akazaa. Alipomaliza kuzaa mtoto ni kazima. Akasema asante Mungu. Sasa nikafanyeje? Nikanyonge hamna. Yaani nikaache huko matalea. Uweza kuona mtoto akaacha. Wasalimiaji wakasalimia, jamani wagonjwa wagonjwa wagonjwa. Mna maneno anasema jamani wasalimiaji muondoke, na yeye anaondoka na wasalimiaji arudi. Anakaacha mule. Mwanamke anaenda anachukua wale watoto. Akafikisha 17. Siku moja humo ndani ni mama mchungaji. Ni nani? Ni mama mchungaji.
Mama mchungaji.
Kumbe mule ndani kuna mmoja alimchukua mtoto akiwa na miezi. Lakini mtoto ajue mpata wapi hiyo roho. Ndani kuna mtoto ni Muislamu, ustazi kabisa, shehe. Wakimaliza kufanya nini, mtoto anatandika mama yake anaanza kuswali. Ni Muislamu. Kwa hiyo mwanamke lazima achunguze njia za watu wa nyumbani mwake, sio umbea. Bwana asifiwe. Sio umbea, ni kuchunguza njia za watu wa ndani. Nilikuwa nashuhudia siku moja na mama Ian, nimekumbuka mama Ian alikuwa hapa. Anasema mwenye nyumba wake akaenda akaleta kasichana ka kazi. Kasichana kazi kakaka anawatisha. Kakiamua akafanya kazi siku hiyo na kukafukuza wakafukuzi, kana kiburi. Siku moja mwanaume ametoka kwenye maombi, ameomba sana. Akaenda lakini sasa kanisa kaamua siku hiyo kaamka saa 4 akafanya kazi yoyote. Mkitoka tu mkaondoka. Nipe moja. Mkitoka tu mkaondoka, mkirudi. Bwana Yesu sana. Mkitoka tu mkaondoka, mkirudi unakuta kazi zote zimeisha. Wewe mtoto unafanya kazi kama mashine. Dar es Salaam binti wa kazi wa nani? Wa mwenye nyumba. Kakiamua kanalala siku nzima. Wakija kurudi kanaamka. Kanazipiga zote shasha kama mashine. Kanazimaliza. Kumbe bibi amekapa madawa. Unasikia? Kakiingia kufanya kazi kanajimultiply, wanakuwa hao.
4.
Mmoja anaosha vyombo, mwingine anafua nguo. Unaona sana na mdada. Mwanamke lazima kuchunguza njia za watu wake. Unaweza una mdada ndani, kumbe anajizidisha mara 4. Mwingine anafua, mwingine anafagia. Siku moja mwanaume amepiga maombi usiku, ametoka mkesha, amekuja akasema leo lazima nijue mtoto waga anafanyaje kazi. Anafanyaje kazi kama jini. Anasema akawa anatembea. Akaenda jikoni, akamkuta dada kwenye friji anapanga vitu. Akatoka akaenda sebuleni, akamkuta dada anapiga deki. Haleluya. Akatoka nje akamkuta dada anafagia uwanja. Akaingia chumbani akamkuta dada yuko anapanga vitanda, anapanga vitanda vya kila chumba, anapita, anatengeneza. Wanaume nguvu zikaisha. Akakaa, akasema mke wangu umeleta nini hiki humu ndani? Bwana asifiwe. Ndio wakaita. Omba, wakamkamata mmoja. Wewe ni nani? Mimi nani mama nini? Wakambana, akamtoka Iringa. Wakakabana mpaka akasema ukweli. Sasa mimi bibi yangu aliniambia ili nisipate kazi, niwe nachukua kadawa na kaambia nisaidie. Bwana asifiwe. Mwanamke ndio maana wanasema mwanamke anavunja kwa mikono.
Na anajenga kwa mikono. Mwanamke amepewa jukumu kubwa kwenye nyumba. Amepewa jukumu kubwa kwenye kanisa. Ndio maana hata Yesu alikuwa anatembea na msalaba, wanawake wamebeba mabirika ya maji, wanamhurumia Yesu kunywa maji, kwa sababu wanawake wamepewa jukumu la kulibeba kanisa.
Amin.
Bwana Yesu asifiwe mama. Amen. Lakini amini mimi nakwambia, siku baba, wamama wakiamua hivi, tunafanya difference, tunafanya kitu cha tofauti duniani hapa. Wewe hujaona kwanza hata leo baba. Wiki mbili. Lakini shamla shamla yake. Sasa wiki, unajua ukitangaziwa kitu wiki ya kwanza, waga hamna kitu kinafanyika. Kwa mtu anaweza kufanya kazi ile wiki ya ngapi? Ya mwisho. Lakini kwa hiyo tumesema walikuwa na siku ngapi? Wiki moja ya kujiandaa. Lakini wewe mwenyewe si umekubali? Sasa jiulize ungekuwa na miezi mitatu. Pasingetosha hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wanawake wakisema tunahubiri injili, wanahubiri kweli. Wanawake ndio waliendaga kwa Yesu kwenye kaburini. Yaani wao ndio watu wa kwanza kuwa na ushuhuda wa Yesu kufufuka. Maana hao ni watu wa kwanza kupokea nguvu ya wokovu. Alafu ndio wakaja wakawaambia watu. Bwana asifiwe. Akina Petro wale hawakutokewa na malaika. Unajua wanaume kwanza mtu akishakufa wanasahau haraka. Ni kweli, mimi nakwambia kweli, mimi nahisi mwanaume. Mke anabaki jamani, alikuwa ndugu yetu, alikuwa mpendwa wetu. Wewe jamani jamani. Unakuta alilia pale, mjomba mjomba, shu. Kaka Panueli, kaka Panueli. Mjomba wangu jamani mimi. Uta kaka Panueli mwenyewe alipomaliza kumuona, mjomba jamani, mwamba ulikuwa. Kwenda blaza. Kwenda mwamba. Yameisha. Bwana asifiwe. Hata kina Petro na wao wanaambia, mwamba, Jesus. Kwenda baba. Lakini ulisema ipo siku tarudi baba. Wanaenda zao. Lakini wanawake hawakulala asubuhi mapema, wakasema jamani twende kwa marehemu tukampulize kwa viperfume asije kanuka haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana mwanamke unaweza kuwa na mume wako mkafiwa mtoto. Ukashangaa wiki mbili tu mume wako ameshasahau kama ameshafiwa mtoto. Hata tena mtafute mtoto mwingine. Sasa mwanamume kichwa yake ina wadudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwanamke akiamua hakuna humu kitu kitafanyika ndani, akifanyiki kitu. Mwanaume anaweza akachanganyikiwa tu. Akiamua kuchanganya anakuchanganya asubuhi na mapema. Ukirudi haongei, ukienda haongei. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaona nyumba inaanza kurudi nyuma, inapiga reverse badala ya kwenda mbele. Lakini natamani tu wainuke wanawake watakatifu watakaoinua nyumba zao.
Amen.
Watakaoinua kanisa, watakaoinua taifa, watakaoinua maisha yao katika jina la Yesu. Mungu ameniambia nisifanye deliverance in prayer. Sema juu pale ulipo, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana asante. Inuka tu juu. Mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante, asante kwa sababu ya neema. Asante kwa ajili ya kibali. Omba tu dakika moja.